Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa Bambara TV popote pale ulipo ulimwenguni, karibu katika kikao hichi cha kheri, kikao kitakachokuelimisha na kuhabarisha vilivyo ndani ya dini yako. Mimi ni mtangazaji wako Ibrahim Ramadhan na hii ni Bambara TV, na hapa nilipo nimekaa na shekhe mkubwa kabisa hapa nchini Burundi, Sheikh Abdul Shakur. Dam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dam Sheikh, hivi ni nasaha ipi ambayo unaitoa kwa mashekhe ambao wameikhtilafiana katika jambo alafu hata salamu wakawa hawapiani na barabarani wanapishana kama si ndugu wa Kiislamu?
Kwanza, kutofautiana sio ugomvi, ni kutofautiana rai. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hija pale Mina, alikuwa swala ya adhuhuri anasalisha rakaa mbili, la asiri rakaa mbili, la isha rakaa mbili. Na alipokuja Abu Bakri baada ya kufa Mtume akaendelea kuswalisha adhuhuri rakaa mbili, la asiri rakaa mbili, la isha rakaa mbili. Akaja Omar hivyo hivyo. Wakati ilikuwa wakati wa Uthman ibn Affan, yeye Uthmani alifika pale adhuhuri pale Mina wakati wa hija, akawaswalisha maswahaba rakaa nne. Walipomaliza wakazozana, mbona Uthmani katuletea lipya? Mtume alikuwa anatusalisha mbili. Rai ya Uthmani aliona labda Mtume alikuwa akisalisha hizi rakaa mbili, labda alikuwa anawahurumia maswahaba, labda wamechoka, asli ni rakaa nne. Ndio ilikuwa fikra yake. Maswahaba wengine wakasema hapana, huyu Uthmani anatuletea lipya, anamkhalifu Mtume na wengine waliotangulia Abubakri na Omar. Maswahaba wakatoka wamezozana mpaka wakenda kwa Abdullah ibn Mas'ud. Ewe Abdullah ibn Mas'ud, Uthmani ametuswalisha mimi na rakaa nne na Mtume alikuwa anatuswalisha rakaa mbili. Uthmani ibn Mas'ud akasema mimi nimediriki Mtume aliswalisha rakaa mbili, Abubakar rakaa mbili, Uthmani rakaa mbili, Omar rakaa mbili, Uthmani yeye akasalisha rakaa nne. Sasa mimi nimediriki Mtume mbili, Abubakar mbili, Omar mbili, yeye aje anaswalisha rakaa nne. Na Ibn Mas'ud akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Istarja, maanake ni msiba uliingia, huyu anamkhalifu Mtume. Maswahaba wakakaa siku moja wakaswali pamoja na kwa Ibn Mas'ud kalaumu, wanatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wanamuona Ibn Mas'ud, huyu Ibn Mas'ud kampinga huyu, amesali rakaa nne, amemkhalifu Mtume, mbona kaswali nyuma yake rakaa nne? Akawambia hivi, mimi ninaswali nyuma yake japokuwa naswalisha rakaa nne. Akasema innal khilafa sharru, kutofautiana ni shari, ni fitna, lazima tushikamane, tuungane ili kuukuza Uislamu. Alafu libaya tusilizamazi, tulikemee, lakini sio kukimbilia kwa amani. Kwa hiyo unaweza ukatofautiana na mwingine rai, akawa yuko na dalili yake na wewe uko na dalili yako, si sababu ya kutupana. Sawa, tofauti zipo. Ni hayo tu kwa ufupi, na wahusia vijana wawe na subira katika elimu, na Mwenyezi Mungu azidishie elimu inshallah, wasiwe na haraka. Mwenyezi Mungu ataleta kheri, aijalie nchi yetu nchi ya sunna insha Allah.
Naam. Shukran Sheikh kwa nasaha zako hizi. Mwenyezi Mungu akulipe. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Bambara TV, nadhani utakuwa umetusikiliza kwa makini. Mimi ni mtangazaji wako Ibrahim Ramadhan na hii ni Bambara TV. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.